Na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya tukio hili la leo. Namshukuru Mungu pia kwa ajili ya hii fursa ya upendeleo.
Amina.
Bwana abariki sana. Na nikijua kwamba muda umeenda sana, nitajitahidi kuwa muungwana, mstaarabu vya kutosha. Bwana abariki sana. Kwa tusihofie kwamba nitapoteza wakati mwingi, lakini tunajua kwamba neno la Mungu ni muhimu katika kila jambo linalofanyika.
Amina.
Sanduku la agano linapaswa kutangulia kabla mjaweka miguu yenu. Amen. Na tutasoma Biblia kutoka katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 2. Nitasoma tu mistari michache afu niseme kile ambacho Mungu ameweka moyoni mwangu jioni ya leo. Bwana awabariki sana. Na tusimame kwa ajili ya kuheshimu neno la Mungu kama bendera yetu kuu ya taifa la mbinguni. Mungu mpenzi na Baba yetu, tumesimama mahali hapa kuliheshimu neno lako, nasi tunaomba kwamba sehemu ndogo ambayo tutasoma mahali hapa utaivuvia, ukaifanya iwe kama lile jiwe dogo la Daudi ambalo lilitosha kumwangusha Goliati. Wakati neno lako litakapotoka hapa, Mungu, wewe ukalipake mafuta na kulielekeza mahali ambapo linapaswa kwenda. Haikuwa shabaha ulengaji bora shabaha wa Daudi, lakini ilikuwa ni uungwaji mkono, nguvu yako ambayo ilienda nyuma ya lile jiwe iliyojua mahali gani palikuwa pa maungio katika kofia ya Goliati. Basi ukafanye vivyo hivyo kwa ajili ya mioyo yetu sote mahali hapa jioni ya leo, katika jina lako Yesu Kristo tuomba, amen.
Amen.
Mwanzo sura ya 18 inasema hivi: Bwana Mungu akasema, si vema mtu huyo awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawahitaji. Kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja akaufunika nyama mahali pake, na ule ubavu alioutoa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Mungu aongeze baraka kusomwa kwa hilo neno lake.
Amina.
Bwana awabariki sana. Bwana Yesu awabariki.
Amina.
Kutoka hapo nitasema tu maneno machache kadiri Mungu atakavyonijalia na nimalize. Bwana awabariki sana. Sasa si tukio hili linalofanyika hapa linahusiana na ndoa, na ndoa ni jambo kubwa sana na jambo nyeti. Mungu awabariki sana. Edeni, Mungu alipomuumba Adamu peke yake, kulikuwa na viumbe wengine ambao walikuwa wawili wawili, cha kike na cha kiume, cha kike na cha kiume, ila Adamu peke yake alionekana hana mwenzake. Kwa hivyo Mungu akaona ya kwamba kulikuwa na tatizo, akasema si vema. Maanake Mungu aliona shida pale, na baada ya kuona hiyo shida akaitafutia tiba. Aliona kwamba Adamu amekuwa mpweke miongoni mwa viumbe wote walioko pale, na dawa ya ule upweke ilikuwa ni kumpatia mtu wa kumuondolea upweke.
Amina.
Amen. Mtu wa kumuondolea upweke. Amen. Na Mungu akatoa ubavu kutoka kwake mwenyewe, akamlaza, akatoa ubavu kutoka kwake mwenyewe, ili kile kitakachompa faraja au ile wa kumuondolea upweke atokane na yeye, awe wa aina moja na yeye.
Amen.
Amen. Mungu abariki sana.
Amen.
Kwa hivyo maana yake ni kwamba tunaona kwamba mwanaume alikuwa pale, lakini alikuwa na tatizo. Hakuwa na furaha kama alipotazama viumbe wengine wote, aliona wako wawili wawili wanaenda hivi wanafanya nini, yeye peke yake amepungukiwa Adamu.
Yes.
Mungu abariki sana.
Amen.
Tiba ya huo ugonjwa ikawa ni kumpa mke. Bwana abariki sana.
Amina.
Sasa niseme mambo machache. Dunia siku hizi inapenda kupindua mambo. Yaani mambo, uovu umeenda ukafika mahali ambapo jambo la haki linashangaza watu. Lile ambalo ni ovu ndio linaonekana kawaida. Bwana abariki sana. Ndio linaonekana la kawaida. Lakini Mungu ana utaratibu aliouweka katika kila jambo, ambao ukiheshimiwa huo mambo yanafanikiwa. Usipoheshimiwa inakuwa majanga. Naposema dunia imegeuza mambo, niseme nitoe mifano michache, miwili labda miwili. Mungu abariki. Juzi juzi kuna klipu moja niona inazunguka sana kwenye masimu, kwenye mitandao ya kijana mmoja huko nafikiri nchi mojawapo ya magharibi ya Afrika. Jamaa alikuwa amedondosha, amepoteza dola 50,000. Sasa akatangaza kwamba amepoteza hizo pesa. Kijana aliyeziokota zile dola 50,000 akajitokeza. Baada ya kujitokeza zile hela zikarudi na alipewa pongezi kubwa. Badala yake akapewa bodaboda mbili. Dola 50,000 ni zaidi ya milioni 100 na kitu. Sivyo? Kapewa tu bodaboda mbili alafu kapewa na dola 10,000 ambazo nazo ni kama milioni 23 hivi. Bwana abariki. Nikashangaa. Wanasema ndugu zake walimlaani sana, walimlaumu sana yule kijana, kwa nini amerudisha. Na si sasa si ndugu zake tu, dunia nzima ilisambaziana hiyo klipu kwa sababu ni kituko. Yaani kwamba mtu ameokota hela za mtu akamrudishia, dunia inashangaa kwa sababu haitazamii. Yaani dunia imekuwa ovu kiasi ambacho ukifanya lile jambo ambalo linapaswa lifanyike unakuwa kituko. Na wengi waliokuwa na mshangaa yule kijana sio walikuwa na mshangaa, nisemeje? Yaani sio walikuwa na mshangaa tu, lakini wengi wao walimuona mpumbavu na walikuwa wakimtukana. Karibu kila mahali ukikaa na watu wasema huyu hana akili kabisa. Rudisha hela, mjinga kabisa, huyu hana akili. Bora zingenipata mimi. Yaani dunia imekuwa ovu kiasi ambacho ukifanya jambo la haki ni kituko. Ni kituko. Sasa tukiona katika mazingira haya tunakuwa na vijana wetu wanapita katika utaratibu mzuri, mpaka binti anaposwa, mahari inapelekwa, wazazi wanakubali. Mungu awabariki sana. Ni jambo la kumshukuru Mungu katika hii dunia ya aina hii. Mungu awabariki. Nilikuwa mahali fulani Kariakoo juzi, na kulikuwa mwanaume na mkewe wako kwenye duka, nilikuwa nanunua kitu fulani. Wakaanzisha mazungumzo fulani hapo ambayo baadaye mimi nilikuja kuingia, lakini yalikuwa mazungumzo yanayohusu ndoa. Sasa walikuwa wote wafikia mwafaka, ilikuwa duka kubwa, wakafikia mwafaka kwamba hakuna mwanandoa, yani hasa walikuwa wanazungumzia mwanaume, akisema hakuna mwanaume anaweza akaishi na mwanamke mmoja. Hiyo, yani na wote wakakubaliana, hamna anayeona kama hiyo, yani wanaona ndio wameridhika hali iwe hivyo. Mimi nikawa pale nikasema samahani kidogo. Mimi na mwaka wa 29 kwenye ndoa yangu, nilioa mwaka 92 Julai 11, mpaka leo sijui mwanamke mwingine. Wakatumbua macho wakasema, ah, mzee acha uongo. Yaani mimi nimekuwa kituko. Jambo ambalo ungepaswa ndilo ufanye, si ndio? Yaani unatakiwa ufanye kinyume chake ndio watu wanaelewa kwamba wewe ni muungwana, una akili, vinginevyo wewe ni kituko. Mungu awabariki sana. Na hapa sasa tuna mtu huyo anayeitwa Adamu. Mungu awabariki sana. Mungu amempa, hebu maiki yangu imekufa. Mnisamehe, nitasoma, lazima nisome Mungu anachosema. Yaani na maneno hapa Mungu aliyozungumza. Kile kinachofanyika ili Jessica afahamu kwamba kule anaenda kufanya nini. Hata kama anajua lakini ajue zaidi. Na yule mwanaume atajua kwamba anaenda kupokea nini. Sisi wanaume tuna matatizo, ndio maana tunaoa. Tunahitaji dawa. Yaani ile ni dawa inaenda huko. Sasa lazima dawa ieleweke inaenda kutibu nini. Amen. He careth for you, Anajali, sio? Mimi nitasoma hapo. God gave man a wife. Mungu alimpa mwanaume mke.
Amina.
God gave man a wife. Mungu alimpa mwanaume mke. To comfort him, to touch him, kwa ajili ya kumfariji. Amen. Yaani mtu anapooa maana yake anatafuta faraja, na mtu anayetafuta faraja ana matatizo. Siwahi kumuona mtu anatafuta faraja wakati yuko kwenye furaha. Kwenye furaha unafarijiwa. Kwenye furaha mnashangilia pamoja. Yaani ukiona mtu anatafuta faraja ana matatizo. Wanaume wana matatizo kwa sababu Mungu abariki sana. Mnajua Adamu alikuwa mpweke. Mwanaume ana matatizo gani? Sivyo? Ana kitu ambacho kilipunguzwa kwake. Walitoa ubavu, hana mbavu zote. Kwa hiyo ni mgonjwa huyu. Huyu mtu ni mgonjwa, aliumbwa akakamilika, alafu akanyofolewa sehemu ikaondolewa. Si ni mlemavu huyo?
Amen.
Mtu ambaye ana kiungo kimoja hana ni mzima.
Hapana,
Si ni jamani, sio mlemavu huyo?
mlemavu.
Ulemavu si upungufu wa viungo.
Yes.
Kwa hiyo wanaume wote wana matatizo.
Yes.
Kwa kifupi, wanaume wote ni walemavu isipokuwa pale ambapo wamerudishiwa kile walichokuwa wamenyang'anywa. Yaani kiungo chao kikirudishwa mahali pake, sasa wanakuwa wazima.
Amina.
Lakini nje ya hapo, mwanaume yoyote kabla hajarudishiwa hiyo ni mlemavu. Na mlemavu yoyote anahitaji watu wa kumbeba kwenye baskeli, kumsukuma, ndio faraja zenyewe na kumtia moyo kwamba usiogope. Hivi Mungu alivyokuumba wewe rizika hivyo hivyo. Kwa sababu ni mlemavu. Sasa yule anaenda kwenda kukabiliana na mlemavu mmojawapo aliyeko hapa ambaye haridhiki na hali yake, manake hana viungo vyote, ni mlemavu. Kwa binti anakwenda ajue kabisa kwamba anaenda kwenda kuwa tiba, anaenda kwenda kuingia mahali ambapo kulikuwa na mlemavu, mtu ambaye alikuwa na miguu yote miwili, mmoja haupo. Sasa unaenda kwenda kuwa gongo la kutembelea. Amen.
Amina.
And any man knows that's got a good wife. Na kila mwanaume anajua ambaye ana mke mzuri. There is something about a good wife that can, kuna kitu fulani kuhusu mke mzuri ambacho kinaweza a man be upset in his business.
Amina.
Mwanaume amekorogeka huko kwenye biashara zake au kwenye shughuli zake, or his walks of life, au katika mapitopito yake ya maisha, and can come home, na anaweza akaja nyumbani, no matter, there is no one, no doctor, hakuna mtu yeyote, hakuna cha daktari ambaye anaweza kumfariji huyo mwanaume.
Amina. Amina.
Amen. Hakuna daktari hawezi.
Yes.
Mkewe ana dawa, hiyo dawa amepewa naye. It is that way with me. Huyu mtu mkuu huyu anasema yeye kwake iko hivyo, bila shaka kwangu iko hivyo.
Amina.
Amen. When I come from overseas or somewhere, napotoka huko ng'ambo au mahali fulani, and I am so nervous and upset, nami ninamechanganyikiwa kabisa, nimevurugikiwa na mawazo na nimechanganyikiwa, and loss of sleep, na hata nakosa usingizi, and hear the cry and seeing the little hungry children on the street. Aina huko, sorry, ameona huko watoto wenye njaa nini, vilio mbalimbali, kwa sababu alikuwa mhubiri. Mtu anayezungumza alikuwa anafanya kazi ya umishonari. Ametoka huko kabisa kabisa, ameumizwa na mambo ya watu wengi huko, kuona watu wana vilio mbalimbali, wana shida mbalimbali. Then when I come home, sasa ndipo nikija nyumbani, if wife will sit down on the arm of the chair, kama mke wangu akiketi pale kwenye mguu wa kiti, put her arm around me, akazungusha mkono wake, alizungushia mkono wake, and say, na akasema, "Bill, I understand it." Akasema, "William Chidai,
Amen.
ninaelewa, naelewa hilo, unajua."
Amina.
And just a few little pats from the wife means so much.
Amen.
Kupigwa pigwa mgongoni kuchache na mke kuna maanisha mengi sana. Wewe Una mlemavu wako huko, unaenda huko kwa mlemavu. Huyu mlemavu anahitaji kupigwa pigwa mgongoni, aambiwe ya kwamba ni mzima. Same thing a husband to a wife. Mume pia naye kwa mkewe. Kumbe wakikutana, kwa sababu huyu naye, yani sikilizeni, mwanaume alikuwa mgonjwa, lakini kumbukeni na mke naye alitolewa akapotea kwao. Yaani akawa mtangitangi kwa sababu hajui kwao, yani amepotea kwao, mtu hayuko kwao, yani ni mgeni na mpitaji. Kwa hivyo amerudi. Sasa mwanaume naye anaporudi yule, pamoja na kwamba wewe na wewe una tiba, lakini na wewe umsaidie huyu ambaye alipotea kwao muda mrefu. Ajisikie vizuri kwamba karudi nyumbani. Kwa sababu alipotea, walipomchomoa papo walimuondoa nyumbani. Na ndio shida nyingi zikaingia, kwa sababu mtu yeyote aliyepotea, tapeli yeyote anaweza kumpeleka, kumwelekeza huko. Hiyo ndio nyoka alimpata kirahisi, kwa sababu kapotea kwao. Kwa hiyo akasema unatafuta kwenu, anasema hey, anambia njoo hapa. Hapa. Akamchomeka, akamuingiza, wanasema akamuingiza chaka. Aliingizwa chaka kwa sababu amepotea kwao, sio? Sasa kwa hiyo na wewe unapoenda kule ujue umerudi kwenu. Na wewe uombe kwamba kule kwenu, kwa sababu kwenu wanasema hivi, mcheza kwao hutuzwa. Wewe uende ukacheze kule utapewa zawadi. Kwa sababu ni kwenu. Mungu awabariki sana. Kama kila nyumba ingelitambua jambo hilo, kama mwanaume alipochomolewa ubavu alilemaa, anahitaji tiba. Na mwanamke alipotoka akawa peke yake, alikuwa mtu aliyepotea, hajui, hana kwao. Akirudi ajue mle alivyorudi kwa mumewe, karudi kwao. Na mume ajue kwamba hapa nina mtu ambaye alipotea, sasa karudi. Na mfano mzuri wa mwana mpotevu kwenye Biblia anayerudi huwa alichinjiwa vinono, akafanya nini, akafarijiwa. Kwa hiyo mume anayeelewa vizuri anajua namna ya kumsaidia, namna ya kumfariji, namna ya kumtia moyo mtu ambaye alipotea na amerudi nyumbani. Mungu awabariki.